Shirika la kijamii la KECOSCE wakishirikiana na viongozi wa maeneo bunge ya Kisauni pamoja na kitengo cha usalama cha serikali kutoka upande wa Kisauni wameandaa mkutano hii leo kujadili jinsi ya kuboresha usalama katika eneo bunge hilo la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Akiongea na vyombo vya habari, mkurugenzi wa shirika la kijamii la KECOSCE Bi Phyllis Mwema amesema kwamba matatizo ya kijamii yanachangia pakubwa katika upotovu wa usalama katika eneo bunge hilo.
Ni vipi naweza kuleta washikadau pamoja, haswa washikadau wa sehemu za Kisauni sub county, Nyali sub county na sub county zingine za Mombasa, kujadiliana ni vipi wanaweza kuboresha usalama. Na hii inafanyika kwa sababu huu ni muda muhimu sana katika hizi sub county mbili. Itakumbukwa kwamba statistics zimesema ikiwa Mombasa kutaharibika, sehemu ya kwanza ambayo huwa inachangia sana upotofu wa usalama ni Kisauni na Nyali. Na ikiwa sehemu hizo mbili zitakuwa za kutulia, Mombasa itaweza kupata amani. Na kwa hivyo tumekuwa tukileta washikadau pamoja kujadiliana ni wapi kuna shida na ni vipi haswa viongozi wa security na wanajamii wanaweza kushikana pamoja. Kwa sababu kama shirika tumefanya utafiti na tumejifundisha kwamba vikosi vya serikali peke yake haviwezi kuleta amani mahali popote. Hata wakawa wametumia mbinu gani, wameshindwa kuleta amani. Na lakini tukiwaleta pamoja na wanajamii, wanajamii wenyewe ndio wanaweza kuleta amani na ukadumisha amani. Na kwa sababu Kisauni kumekuwa na upotofu wa usalama, leo tumeandaa warsha hii kuleta takriban watu 50 pamoja, viongozi kutoka sehemu zote za Kisauni sub county pamoja na timu yetu ya usalama ya sub county kujadiliana ni vipi wanaweza kusaidiana kuboresha usalama.
Aidha, mmoja wa viongozi wa eneo bunge la Kisauni Bwana Mohamed Hashim ameiomba idara ya usalama kuwa na ushirikiano na kufanya urafiki na raia wa eneo bunge hilo.
Kwamba idara ya usalama iwe na ushirikiano na raia, wajilazimishe kuwa marafiki, hata kama wao wale hawataki urafiki, lakini wajilazimishe kuwa na urafiki. Lengo na shabaha ni kudumisha usalama Kisauni, ndio tunaotaka sisi. Wasiende pale wakatukua kwamba wao viongozi wa kiserikali wakatumia nguvu, kwa sababu wale vijana pia wajua, mwenye kuvuta bangi akili yake waamua yeye aweza fanya kila kitu. Wale vijana pia lazima watukulie kama ni watoto wao, kwa sababu pia wao wana watoto. Haujui kama yeye pia atabadilika yule mtoto wake. Amuite, akae naye, umpe nasaha, amuulize chanzo cha kufikisha cha kufanya kazi hii kama hii ni ipi, ili aweze kumuelewa ule kijana. Na ni rahisi kijana atamfahamu kwamba huu ni rafiki yangu, huenda akaata ile kazi ya vipanga akatafuta ujura, hata kama yeye mwenyewe kujiajiri.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Imoju.